Which game has been the game of the weekend?
Yeah, Manchester United, all obvious. What a comeback.
Game ya Sunderland umetupilia mbali.
What a comeback. Comeback ya dakika 10.
So Man U versus Crystal Palace has been?
Wewe umeona the last time Manchester United ilipiga Crystal Palace unakumbuka ni when?
Mimi hata sikumbuki.
Hata mimi sikumbuki. Lakini leo imefanyika nini? Tulisema hizo teams zinatusumbua, we deal na hizo teams mundu kwa mundu.
So umesema team of the week.
One by one.
Team of the week ni Manchester United.
Manchester United. Yes.
Bao mbili tu ya comeback ishakuwa team of the week.
Wewe umeona second half kitu imefanyika?
Who has been your goalkeeper of the week game week 13?
Goalkeeper of the week.
Yeah.
Kitu naweza sema game week 13.
Ni player mgani utampatia goalkeeper of the week?
Goalkeeper wameng'ang'ana, wamejituma. Yule nimeona Raya amejituma tuma kidogo. Nimeona tena
Usisahau Donnarumma alishika pena.
Alishika lakini alipeana tena kidogo. Huyo hawezi kuwa siwezi weka kwa list yangu. Mwenye naweza sema amejaribu leo ni Senne Lammens.
Senne Lammens.
Amefunga tu na penalty peke yake. Lakini hizo shot zote zimepigwa hakuna.
Who has been your defender of the week for the game week 13?
Defender of the week.
Yeah.
Oho. Wako wengi.
Chagua tu mmoja, ule mwenye amekuwa at his best.
Sasa niseme Jemo. Ndio alikuwa anacheza namba nyingine si yake but.
Gvardiol alifunga bao, Chalobah amefunga bao.
Jemo.
Jemo leo amecheza midfield. So hafai kuwa defender.
Lakini alicheza midfield after red card. Alikuwa anacheza nyuma.
Hapana, walikuwa wanacheza katikati yeye na Caicedo. Ndio Caicedo akapata red card.
Na Enzo. Enzo alikuwa anacheza Oh.
Enzo alikuwa anacheza kama number 10. Yeah.
Ai. Kwa sasa labda ni Chalobah ndio amefunga bao.
Chalobah. Who has been your midfield of the week? Game week 13.
Bruno Fernandes.
Assist ngapi?
Mbwegze.
Mbwegze.
Bwana ni mbaya. Alafu hizo mabao mazee bana hii wiki mazee nataka niwaambie mazee. Tunataka kupea FA kazi ngumu. Kuweza kupima hizo mabao, kuangalia kama ziko sawa, zinaweza umiza mtu na kuna hii chances zinaweza baniwa. Hiyo bao ya nani? Hiyo bao ya zigzag.
Zigzag.
Zinaweza umiza.
Zaka akasema ni zini bao.
Hiyo ni ya career ending. Bao ya Mount.
Kipa akijaribu ku
Bao ya Mount. Si career ending.
Ni individual brilliance ya Bruno Fernandes na Mason Mount.
Assist. Assist.
Who is the striker of the week? Game week 13.
Second of the week.
Yeah.
Lakini strikers hawajafunga for the
Brobbey amefunga bao, alikuja dakika kidogo ashaekelea bao yake.
Ni Brobbey peke yake, ni Brobbey peke yake. Sasa hii strikers hakuna mwenye
Woltemade akafunga bao.
Ni Woltemade.
Woltemade.
Bao alifunga ingine ni kali sana.
Sema ni chip tu.
Ni hey. Kwanza ingine sijui alifunga aje. Alifunga bao mbili jana.
Hapana, ni moja tu.
Ilikuwa moja.
Kudingli.
Against nini Everton.
One Kudingli.
Oh, nani ndiye alifunga hiyo Gordon? Gordon ndiye alifunga hiyo style nyingine. But Woltemade kosa anakaa na mpira, anakaa ni kama hana afya. Lakini venye anacheza. Anakaa ana kidole.
Game week 13.
Yes.
Utapatia nani coach mgani as the coach of the week?
Game week 13.
Yeah.
Sasa nipea Amorim.
Amorim na Sunderland ilipiga ilikuja from 2-0 down to 3-0 to 3-2.
Hiyo timu ilikuwa na red card.
Okay.
We, kwani wow,
Red card ilipatikana dakika ya mwisho bro. Dakika ya mwisho kama game inaisha.
Kwani nani alikuwa ameshinda? Walikuwa washashinda?
Hapana. Walikuwa washashinda ndio red card ikapatikana.
Nini?
Ati yo midfield ya Declan na mchele haiwezi pitwa. Angalia player ratings ya midfield ya Declan na midfield ya Reece James. Kijana Jemo, Club World Cup winner, Conference League winner, UEFA Champions League winner, Super Cup winner. Reece James huwa midfield yake ndio inabamba. Player ratings ni hizi. Nimewekea hapa kuwasaidia. Nimewekea player ratings niwasaidie mjue Declan kwa Reece James ni hivi. Ako hapa. Ako down mbaya. Hata tugusi Caicedo. Hatujaweka Caicedo. Huyu Declan ameoshwa na Jemo. Ameoshwa na Reece James. Juu Reece James, kijana captain Lampard ameonyesha leo difference ya vikombe na trophyless, difference ya trophy na trophyless. Jemo ndio anabamba saa hii bwana.
Sasa juu mnasema Arsenal ilikuwa inaelemewa na Chelsea jana na watu wa 10, eh? Haukumbuki? Haukumbuki Arsenal ilikuwa inalemea Man City inataka kuwa Man City na watu wa 10? Haukumbuki? Na wewe bwana jua 2020 Arsenal ilipiga draw ya 2-2 na Chelsea hapo Stamford Bridge, hapo Stamford Bridge, bao ya Hector Bellerin. Hector Bellerin. Hizi vitu tumezoea bwana. Sisi hata mtuambie nini, najua maadui wa Arsenal wako wengi na walikuwa nadhani tunaweza pigwa na watu wa 10. Sisi Manchester tupige na watu wa 10 ni ngumu. Na niliwaambia raundi kupiga Arsenal maybe picha, maybe kura 2027 na maybe Munju, maybe Munju. Raundi hatupigwi, raundi ya Arsenal tumejam.
Ai, sio uko serious unatafuta nini hivyo kwa simu?
Bana naangalia list ya watu nimepiga nikaona nishapiga Liverpool, walibeba kikombe.
Ndio walibeba EPL.
Nikapiga mpaka Tottenham, walibeba kikombe.
Walibeba Europa Tottenham.
Nikapiga PSG, walibeba kikombe.
Walibeba UEFA ligi yao.
Nikapiga Barcelona, ilibeba kikombe.
Walibeba La Liga.
Kumbe ndio maana sijapiga Arsenal. Ndio maana sioni Arsenal kwa hii list. Ndio maana sijawapiga. Kumbe hawakubeba kitu.
Kumbe ni namba 2. Mimi sipigangi namba 2. Mimi napiga watu wako na vikombe. Kama umebeba, mimi lazima nikuweke chini nikupige. Ndio nikuonyeshe. Ningekuwa kwa hiyo kikombe umebeba, ningeibeba pia bwana. Ah, kumbe ndio maana sijapiga hii Arsenal timu ndogo hii. Hii Arsenal ndogo. Ndio maana sijakanyanga. Hawana vikombe. Namba 2. Namba 2. Mimi sipigangi namba 2 mimi. Mimi niko busy. Naangalia matimu zile zimebeba. Nipige nikanyanga niweke chini. Ah, eti Arsenal.
Mafans wa Arsenal wajaribu Carabao.
Waambie pale.
Ya wajaribu Carabao. Ligi si yao. Hamwezi beba ligi na Madueke.
Caicedo. How did the red card ya Caicedo affected that game ya Arsenal na Chelsea?
Au wangekula hata sita. Ni washukuru Mungu, washukuru Imesaidia sana sababu tulikuwa tunawashanda.
So umesema imesaidia Arsenal sana.
Washukuru sana. Sababu pale hata sita zingeingia. Na unajua pale tuko Stamford Bridge. So Arsenal washukuru sana. What I can tell them, washukuru hiyo red card imeingia mapema. Yeah.
Hii debate ya Arsenal na Chelsea, debate ya Caicedo na Rice imefika wapi mpaka sasa sasa?
Sasa hii imelazwa, sasa hii imezimwa. Sasa hii huwezi compare. Sasa hii tuanze kucompare Rice na right back Reece James. Hauwezi compare Rice na Caicedo. Caicedo hata ametoka tumewahurumia. Sababu ingekuwa pale ingekuwa mbaya. So sasa hii waanze kufananisha Rice na Reece James ambaye ni right back. Caicedo haizi fananishwa na player Arsenal.
Now that Chelsea isha draw na Arsenal, ndio? Utaambia nini mafans wa Arsenal kwanza?
Mafans wa Arsenal wajaribu Carabao.
Waambie pale.
Ya wajaribu Carabao. Ligi si yao. Hamwezi beba ligi na Madueke. Ndio maana sisi tulimtoa pale Chelsea. Hauwezi beba ligi na Madueke. Ubebe ligi na Mosquito. Huyo sijui anaitwa Mosquito?
Mosquera.
Mosquito.
Mosquera.
Mosquera.
Yeah.
Oh, Mosquito. Squera.
Yeah.
Yeah, huwezi beba na huyo. Hao jamaa huwezi beba. Hizo sasa Arsenal ikibeba ligi, wanataka Chelsea ibebe nini?
Na fans wa Chelsea utawaambia nini?
Ama fans wa Chelsea watulie. Hii team, we are not title contenders. In fact, hii team ndio inaundwa.
Mmesema mko very unserious.
Ya tuko unserious, unserious Chelsea. Ya sisi tunangoja tu ligi ishe, tubebe kikombe. Hatutaki kikombe but
So mna participate tu.
We are just participating but tutaibeba.
Okay.
Yeah.
Has this draw against Chelsea affected chances of Arsenal winning the Premier League?
No, because we are 30. Mtatufuata kuna tano nyuma yetu. It has not affected. Ningepigwa inge affect. Yeah, so we are not affected. Tuko sawa, tuko juu ya meza. Another week, naambianga Arsenal fans, another week on top of the EPL table. So we are okay.
Yeah.
Yeah.
What message would you have to Arsenal fans now that I know very well they are down because your draw ya Chelsea inawahuzunisha sana? Utawaambia nini hapo?
Hafai kuwa na huzuni juu hii ni Chelsea na tuko Emirates, tuko Stamford Bridge.
Yes.
Wamepatiwa red. Na nasemanga hata kwa mtu anacheza FIFA, mtu anajua PS. Mtu akipatiwa red card, wewe jua atakaza. So mimi nilijua ingekuwa ngumu but siko expect Chalobah tufanyie hii. Chalobah. Chalobah.
Chalobah.
Chalobah.
Jehovah Son.
Haya, saizi mja tufanye hii sisi. Maje?
Majembe Majembe imekataa.
Majembe. Imekubali.
Now that this was a London derby. Did you expect that hii derby end this way? Because actually wewe ulikuwa umesema Chelsea haiwezi wapiga.
Si ndio hawajatupiga. So mimi vile niliambia watu Chelsea haiwezi tupiga. So hawajatupiga. Wangetupiga ingekuwa issue different.
Play analysis, yeah?
Yeah.
Players wagani wamekomboa kwa hii game?
Hey, Jemo. Hey, Reece. Tangu Maresca alitoka kijana midfield. Reece amekuwa akiperform. Juu number 1 Reece anakonga mnoma na anasemanga number 1 Reece James alifanya Mount atoke Chelsea juu number 1. Walikuwa wanataka captain ya Chelsea. Both of them are good players. Ukiangalia kitu Mount anafanya pale Man U aliofungia bao kali kata. So Reece James na Mount na kwa group moja. So kuna Mount, Reece James anaweza kuja hapo midfield na the quality najua ameperform.
Tactical approach. Would you go for Maresca or Arteta?
Arteta all day.
Tactical approach again.
Arteta all day.
Okay.
Yeah.
Sasa.
Yo bila kuleta Odegaard na hao maboys wengine ingekuwa mbaya. Hata ukiangalia bao yetu unaweza pata kuna mtu mmoja ameletwa ama yeah, najua hiyo tactical yake ilikuwa sawa. Ni vile Chelsea walikuwa 10 men down but walikuwa Stamford Bridge kwa mafans wao. You can be 10 men down but you are 6,000 fans. So ina make sense.
Sasa.
Yeah.
Caicedo is on another level. Hiyo haina debate. Red card haita tuconvince tusahau vitu Caicedo ametufanyia.
Play analysis.
Yes.
Tumeona Reece James amechezeshwa out of position, ndio?
Jemo.
Akacheza pale CDM.
Kapi.
Lakini ameball against a world class Arsenal midfield, yeah?
Declan Rice, Declan Rice, Zubimendi, Eze, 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 wote wameoshwa wakaoga.
Wanasema the best midfield in the world.
Ai, midfield gani? Sasa kwa wale ni Eze, Zubimendi na Declan Rice. Nao ndio wanategemewa wabebe UEFA na ligi. Wanaoshwa na right back. Wanaoshwa na right back. Kuna kazi hapo.
Talk about Reece James.
Yes.
Najua ni player wako sana. Unasemaje about this guy?
Mimi maana napenda Reece James manze. Kuna watu wanasemanga ati yes, yeye uko straight kweli. Mkitaka kunijaji nyinyi mnijaji tu. Mimi napenda Reece James. Reece James, wherever you are, if you're watching this video, I love you bro, strong man. Reece James fights for the badge.
Yes.
Ndio maana mimi napenda Reece James. Yes.
Other than Reece James, ni players wagani wamekumbuka kwa hii game?
Pia Trevor Chalobah, Wesley Fofana, hiyo center back hiyo pia saa hii hata Arsenal wamebahatika wanajua.
Yes.
Hiyo center back saa hii ni mbaya.
Hii debate ya Declan Rice, Moises Caicedo. As at for now, utasema nini about it?
Mimi nitawaambia waachane na Caicedo kwanza. Caicedo wako na Club World Cup, ako na Conference League, ako na medal mbili. Hiyo weka kando kwanza.
Yes.
Declan hana ni hizo vitu. So hiyo wacha tumcompare na Malo Gusto hata.
Malo Gusto.
Tumcompare na Malo Gusto pale kwa GA hata.
Huyo ni right back.
Si wao ndo wanaweza sasa. Malo Gusto pia alikuwa midfield leo. Hao ndio watu wanafaa kucompare na Declan Rice, bro. Caicedo wachana, Caicedo kwa class yake.
Yes.
Caicedo is on another level. Hiyo haina debate. Red card haita tuconvince tusahau vitu Caicedo ametufanyia.
Yes.
Red card moja. Caicedo amefanya vitu mingi sana bana.
Now that Chelsea shall hold title contenders.
Yes.
Plan ni gani? Utuambie plan ya Chelsea ni gani na hii ligi sasa?
Ndio maana nilikwambia hivi from the word go.
Yeah.
Wewe jua tu plan ya Chelsea, expect anything from Chelsea. Maresca is like a magician. Maresca, expect anything from him. Yeye anakuwa kama magician, anaweza fanya anything.
Yes.
Anaweza geuza paka ikue panya. Anaweza geuza unga ikue mchele. Ule ni hatari ule.
What message do you have to Chelsea fans?
Yes, Chelsea fans, tulieni, vikombe ni kama kawaida. Maresca has never gone trophyless, so murelax.
Yes.
Vikombe ni kama kawaida. Yes.
Sasa.
Yeah man.
New week, new month, na Arsenal bado tuko juu ya meza. The Arsenal, we are still on top of the EPL table. Tuachie mtu raundi. Raundi hii caretaker na meza kifunguo. Na mimi narumia mahaters wa Arsenal. Walikuwa na hate Arsenal jana tu Arsenal watapigwa na watu wa 10, ati Chalobah ameshafunga, sasa tutakaza iishi 91-0. Lakini Merino ni nani? Mikel Merino ni nani? In fact, nashangaa sana. Mbona Moises Caicedo alikuwa na act? Mbona Moises Caicedo alikuwa na act ni kama yeye mumizo na Merino? Hey, apatiwe Oscar. Apatiwe Oscar bwana. Apatiwe Oscar. Huyo mtu ni actor bwana. Huyo mtu ni actor. Nani niliwaambia bwana? Moises Caicedo cannot compare with Declan Omuchele. Declan Omuchele amemaliza game na Caicedo akamwambia bwana, enda angalia game kwa TV kwa changing room. Enda kwa changing room uangalie hiyo TV. Bwana, the pride of London si Chelsea. Chelsea ni pride of London. Yaani mabibi za Arsenal. Arsenal ndio team hapo London. Arsenal ndio team hapo London. Na ukiona ingine nyekundu, wajua hiyo ni punda bwana.
Kwani iko nini? Mama Racha, kwani game imeisha?
Game imeisha.
Game haijaisha, acha kuvaa sweta.
Ishaisha, ishaisha.
Game haijaisha.
Wacha nivae sweta.
Nini imefanyika?
Bwana Caicedo anapewa red card mapema, mapema.
Amefanya nini? Ameua mtu?
Anavunja watu miguu.
Kwani hii vita ilikuwa red card? Na venye mmetuuzia uoga ati Caicedo sijui is better than Rice.
Tulidhani hapa tunaweka mkono.
Mkono gani?
Mkono ndio ilikuwa itembee.
Itembee wapi?
Caicedo ameanza kuharibu mambo mapema.
Caicedo
Hii ni game gani iko hapa sasa?
kwani ni farmer? Ni mkulima?
Wacha niende home.
Toa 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 hiyo hoodie. Toa, game haijaisha. Toa toa hoodie.
Baridi ni mingi.
Toa hoodie.
Baridi.
Game haijaisha.
Bwana Arsenal fans, mnaonaje bwana hii game yetu ya Brentford kesho? Wange relax wa combine first 11 na Aston Villa ili wakuje weekend bwana. Wangekuja weekend, mimi hata sioni hapa competition. Sioni competition. Kama uko na ule sijui Thiago kwa FPL, mtoe. Mtoe juu William Saliba ni kama narudi. William Saliba ni kama narudi watu wangu Arsenal. Yaani niliwaambia bwana, Aston Villa na Brentford combine first 11 moja. Mkuje weekend, mbona tucheze kesho? Mbona tucheze kesho bwana? FA mnatuwestia time. Mnatuwestia time. Arsenal sasa inafaa icheze na timu mbili mbili. Timu mbili mbili. Juu watu wameongea vibaya sana. Ati Arsenal hizi piga timu watu 10. Sasa nataka timu mbili mbili. Hautaki watu 10 ka Chelsea. Mbili mbili. Anyway, tuliwaambia bwana round hii caretaker ana meza kifunguo. Na hakuna timu kupiga Arsenal. Tunapigwa kiss, tunapigwa picha na tunapigiwa simu. Ni kupigiwa simu ni Disemba. Sasa hizi ni masimu tu, kupigiwa masimu tu wewe. Sherehe sheria bwana. Timu ni Arsenal. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana.
Ukipata mtu yoyote, ukipata ama ukikuta mtu yoyote anajaribu kulinganisha Man U na Arsenal, anajaribu kulinganisha Chelsea na Arsenal na timu zingine, huyo mtu ako na shida. Linganisha Arsenal na timu kama Man City, Manchester City hivi. Kwa nini naongelea Arsenal, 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 Arsenal? Kwa sababu ninabeba ligi. Lazima niongelelee hiyo timu ndiko juu hapo ya table. Ikinyamba nyinyi ndio mnasikia harufu. Si nyinyi, hata mimi nasikia pia. Hata mimi nasikia pia harufu. Lakini nilishakubali kitambo matokeo. Sasa huyo mtu unalinganisha Arsenal na Man U. Arsenal iko na kocha mmoja kwa miaka zaidi ya 5 kuendelea 6 7. Arteta ako hapo. Wachezaji wako pale karibu wote ni Arteta amewanunua, amewatrain, yeye ndiye anawachezesha. Alafu nakuja kwa Man U yenye Amorim amekuja season ikiisha. Ndiye ameingia, sijui ako na wachezaji wanne pale ndani, wachezaji wanne wenye amenunua. Mwingine hata bado anang'ang'ana kucheza academy huko akina nani Leo, Diego Leon. Mtu mwenye bado anang'ang'ana kujenga squad yake, unataka kulinganisha Arteta ashajenga squad yake. Oh, okay, Man City nao wamejenga squad yao pia. Unaona, Man City wamejenga squad yao. Unaona? Chelsea naye Maresca ndiye amekuja juzi.
Ndio kuna watu wamenunua, Maresca naye amenunua. Maresca amenunua na kuuza sana. Lakini Maresca pia, hii Chelsea huwezi linganisha Chelsea na Man U. Huwezi linganisha Chelsea na Man U kwa sababu Maresca pia amebuild squad yake. Sasa Amorim ndio bado anajenga. Ngojeni next season. Kwanza kwa dirisha la uhamisho hapo tufanye mahesabu 1 2 3. Alafu mwisho wa msimu dirisha likifunguka next year mwezi wa 8, Amorim asign sasa. Alafu tukutane mtajua Man U ni nini.
Timu kubwa hii kupigwa labda geta. Hamwezi piga Chelsea na mko London kwetu. London ni blue. Tangu lini kawa red? Tangu lini ikawa red? Kama watu 10 wamewashinda, watu 10 wamewashinda kwa uwanja na mlikuwa mshatoa Caicedo, man of the match. We Chelsea, ogopa. Ogopa Chelsea. Sasa hii mtajitetea na nini? Mdomo na hakuna kitu. We
Sijui kama watu waliona hiyo video. Hiyo video ya Kevin Masagara akiwa na Mike wako. Masagara akisema ati alikuwa mlevi wakati aliposema ati Arsenal inaweza beba ligi. Sasa anasema wakati huo alikuwa mlevi kabisa, akiomba msamaha akisema Arsenal haiwezi beba ligi.
Masagara. Hii Arsenal ndio ulikuwa unasema itabeba ligi.
Nililewa. Nitaacha pombe.
Ulikuwa mlevi.
Nitaacha pombe mimi.
Ulikuwa mlevi.
Nilikuwa mlevi.
Hii Arsenal
Arsenal gani inapiga Bayern alafu inacheza upuzi hivi?
Hii ilishinda aje Bayern?
Inataka ligi gani?
Labda ama Bayern walikuwa walevi.
Labda
Sasa mimi niko na swali la kuuliza. Unajua Arsenal iko juu ya table kwa wapi na wapi? Unajua Arsenal iko juu ya table wapi na wapi? Wewe una focus na Premier League. Arsenal iko juu ya table pia kwa UEFA. Hata kwa UEFA pia iko juu ya table. Si Premier League peke yake. The same Arsenal imetuacha sisi wana Manchester United na point ngapi? Wacha niachane na Arsenal. Imeacha Chelsea na point ngapi? Imeacha Man City na point ngapi? Kudraw. Baada Arsenal ilitoka na point pale Stamford Bridge. So draw ndio inafanya mnasema tuna apologize. My brother, utabana vibaya. This time round utabana hadi upasuke. Mimi nilishaachilia mambo ya kutaka kubana mpaka nipasuke, hiyo nilisema siwezi. Sasa Arsenal wako wanacheza Carabao, wanacheza FA, wanacheza UEFA wako, Premier League wako juu ya table. Alafu nasema Arsenal itabeba kikombe. Surely. Sawa. Mimi wacha nione. Mimi nangojea mni prove wrong kwa matokeo. Na wangojea mni prove wrong kwa matokeo. Lakini
Ati yo tunakuja hapo Stamford Bridge tunapiga hiyo timu. Hapo mko kwa daraja. Hamwezi piga Chelsea. Mmeshindwa na watu 10 Arsenal. Sisi ni kina nani? Timu kubwa hii kupigwa. Na bado mlikuwa mshatoa Caicedo. Wewe, hii timu ogopa. Hii timu respect bana. We.
Wakati mwingine, Wakati mwingine hata ukiwa uko na roho ngumu namna gani, kuna ukweli ingine naye itakulazimisha tu useme hata kama hujataka kusema. Itabidi tu useme. Kusema ukweli ni kwamba Chelsea jana walichezea Arsenal game. Hata kipofu aliona. Hiyo na hata kipofu aliona. Lakini mimi kitu najua, hiyo ilikuwa London Derby. Na hiyo peke yake haiwezi fanya watu waanze kusema ati Arsenal haiwezi beba kikombe. Who told you? Who told you? Arsenal sasa anacheza number 1 na point 5. Ni point 5 if I'm not wrong. I stand to be corrected. Alafu okay, point 5 najua mtasema Arsenal apigwe game moja alafu a draw game tatu hivi ama apigwe game mbili. Alafu ile mwenye anamfuata win hizo game mbili, Arsenal ashapitwa. Lakini wewe ukiangalia kando na Chelsea, game nyingine gani Arsenal inaweza lose sahi? Game nyingine Arsenal inaweza lose sahi. Yenyewe Brentford ni mbaya. Lakini mimi nilishakata kauli. Arsenal inabeba league. Full stop.
Masagara. Hii Arsenal ndio ulikuwa unasema itabeba ligi.
Nililewa. Nitaacha pombe.
Ulikuwa mlevi.
Nitaacha pombe mimi.
Ulikuwa mlevi.
Nilikuwa mlevi.
Hii Arsenal
Arsenal gani inapiga Bayern alafu inacheza upuzi hivi?
Hii ilishinda aje Bayern?
Inataka ligi gani? Labda Labda kumbe Bayern walilewa.
Ama Bayern walikuwa walevi.
Walilewa.
Hii Arsenal hii
Walilewa. Bayern walilewa.
Hii inashindwa kupiga
10 man Chelsea.
Bila Caicedo.
Bila Caicedo.
Alafu watu wanasema tumebeba ligi gani?
Engine ya Chelsea.
Bila Caicedo najua inakuwa mbaya. Lakini hata Caicedo hayuko. Ati Chelsea inaemesha watu wanatoa mpaka jasho.
Kumbe ile Arsenal iko overrated.
Ni overrated.
Iko overrated.
For nothing. Ongeza for nothing.
Mimi nilikuwa nimeanza kuogopa.
Hata mimi niliogopa.
Nikasema hii Arsenal inabeba
Kumbe pressure kuna.
Pressure.
Umeona Matona amemwacha na points ngapi?
Eze amecheza.
Kama
Alikuwa
alikuwa na injury.
Alikuwa na injury. Hakucheza.
Hata sidhani kama Na Gyökeres
alicheza. Alikuwa. Hakuwa bench. Alikuwa na injury bado, alikuwa na injury.
Timber.
Timber ni mbao.
Hey.
Mbao ziko kwa msitu huko ni Nottingham Forest. Wewe, hakucheza.
Raya Raya hakuwa.
Walikuwa na injury ya watu. Oh, ndio maana walifunga.
Ndio maana
Raya hakucheza.
Hakucheza.
Ndio maana Chelsea ilifunga.
Wamefunga. Raya angekuwa Chelsea wangefunga.
Wangefunga.
Chelsea wangefunga.
Na sasa mbona waliweka watu bench?
Sasa bado kwani kuna game gani ngumu?
Mbona hakuna game?
Si unaona tu kuna game simple.
Wanacheza sijui na Brentford ama sijui Ama wanaogopa Brentford.
Brentford. Oh, Brentford sasa ikiwa home haipigwi.
Arsenal wanabeba ligi.
Ligi gani?
Ligi gani?
Nani ulisikia wapi?
Arsenal ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Hawatoboi.
Hawawezi. Hawawezi.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the door. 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 Go inna the light, nice like the